Mgeukie mwenzako, mkaribishe nyumbani kwa Bwana. Mwambie mahali hapa kuna Mungu. Sio wa kupapasa. Yupo. Na tunamwamini yupo. Bwana Yesu asifiwe. Tena jiandikishe kwenye ile marathon ya kuomba kuanzia mwezi wa 7. Tumesema tutakuwa na masaa 24 ya kuomba kwa miezi 6. Masaa mangapi? 24 ya kuomba kwa miezi. Tulisema jiandikishe at least kwa siku uje kusali lisaa limoja. Sidhani kama katika masaa 24 utakosa lisaa limoja. Kama unapata masaa 8 ya kulala, jinyime usilale masaa 8. Lala masaa 7. Mwambie Mungu lisali moja kwa miezi 6. Sitaacha kuomba lisali moja madhabahuni kwako. Ninataka nikwambie madhabahu inatafutaga mtu ambaye yuko committed na hiyo madhabahu ianze kumpitishia vitu. Sio kama naeleweka. Yaani unaweza ukaomba lakini Mungu anatafuta miungu. Mungu na miungu ni principle ya kimadhabahu. Inatafuta mahusiano na yule ambaye yupo katika hiyo madhabahu. Na mahusiano mojawapo ni muda wako kuitoa kwa sababu ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaweza ukaomba saa 2 asubuhi, njoo uombe lisali moja. Omba, hakikisha unamwambia Mungu, hii ni sadaka yangu ya miezi 6. Nitaomba lisaa. Ukiomba ndani ya mwezi mmoja umeomba masaa 30. Mara 6 ni masaa mangapi? 180. Ni muda mwingi sana. Kila siku unamwambia Mungu nina lisala moja na wewe. Wapendwa, utakuwa ukivitamka vitu vinatokea. Kwa sababu madhabahu itakuwa inakutambua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiandikishe, tunaendelea kuandikisha. Kama unaweza kuja kusali saa 5 usiku andika, saa 8 usiku andika. Hii milango itakuwa wazi kwa miezi 6 kwa sababu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia andika vitu vyako 6 unavyotaka Mungu aweze kufanya kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 12. Vitu vingapi? 6. Kwa hiyo katika hayo maombi pia tulisema tutaweka hivyo vitu vyote, karatasi zetu zote andika kwenye karatasi, weka pale. Kila atakayekuwa anakuja katika dakika 10 za mwisho atakuwa anaombea maombi ya watu walioyaandika yaweze kutimilika kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe uwe sehemu ya hiyo baraka ili tusikuache nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya siku ya leo? Umemsalimia jirani yako? Una uhakika? Una uhakika? Wa pembeni yako? Wa nyuma yako? Basi mgeukie wa nyuma yako. Mwambie wow. Nawe basi ukisalimiwa toa tabasamu. Kuna watu mnakaza mpaka kanisani kwa Bwana. Atisi ucheke kidogo. Kuna wanaume na waangalia hapo wamenuna. Huyo dada akikugeukia huyo mama basi naye mpe tabasamu. Unajua hadi mtu kutoa tabasamu amelikusanya mara ngapi? Imemchukua muda, si ndio? Amina. Uko tayari sasa? Fungua na mimi kitabu cha Yona. Yona mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Tunaendelea na somo letu la why. Leo tupo kwenye kipengele kingine kinachosema usichokijua. Why, kwenye kipengele cha usichokijua. Tumefika wote? Yona ni kitabu cha ngapi kabla hujafika kitabu cha mwisho mwisho kwenye Agano la Kale kabla hujaingia Agano Jipya? Baada ya Obadia na kabla ya Mika. Utakiona kitabu cha Yona.
Yona sura ya kwanza. Basi neno la Bwana lililomjia Yona.
Naomba anze mstari wa 3 hadi wa 5 tu.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa. Akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sio habari ngeni, lakini leo nisikilize kwa makini sana. Hata tulivyokuwa Sunday school tulimba sana habari za Yona. Na nadhani kuna kwaya pia ilishaimbaga habari za Yona, eh? Akakimbia siku akaenda Ninawi Tarshishi. Ni habari maarufu sana. Kwa hiyo sio ngeni, unaifahamu. Lakini leo naomba masikio yako nisikilize. Kuna kitu usichokijua, na ukikaa kukijua iko kitu, ulimwengu wa roho utakuwa una utafsiri kwa namna kubwa sana. Ujue wewe ni matokeo ya kitu ambacho kimefanyika rohoni. Sijui kama unajua hicho. Yaani wewe ni matokeo ya kitu ambacho Mungu alikisema, na Mungu ni roho. Mungu akae katika mwili. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya kile kilichokuwa kinaendelea rohoni. Kwa maana nyingine, hakuna kitu duniani kinafanyika kama ulimwengu wa roho haujahusishwa. Narudia tena, hakunaga kitu cha bahati mbaya au tunaitaga zali, eh? Hakunaga zali kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kila kitu kimepangwa, aidha ni kizuri ama kibaya. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna miungu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna miungu, na Mungu ni sehemu ya miungu. Ndio anasema mimi ni Mungu juu ya miungu. Yaani miungu ipo na miungu ndiye watawala katika ulimwengu wa roho. Unisikize kwa makini sana. Na hii miungu ina vitu vya kutoa, ina baraka za kutoa, ina laana za kutoa. Hii miungu. Kwa hiyo hata Mungu ana vitu vya kutoa vya baraka na ana vitu vya kulaani, si ndio? Ukisoma kwenye Agano la Kale, wakati anatoka anawaambia nitawaepusha, nitawaondolea yale magonjwa yaliyowapata wa Misri yasiwapate ninyi. Sio kama ushawahi kusomaga kitabu, nadhani kwenye Kutoka. Means hadi anasema nitakuondolea. Kama ana uwezo wa kuondoa, pia ana uwezo wa kufanya nini? Wa kueleta. Kwa hiyo miungu yote ina uwezo wa kukuletea magonjwa na ina uwezo wa kukuletea uponyaji. Miungu yote ina uwezo wa kukupa utajiri na miungu yote inaweza ikakupa umaskini. Sio kama naeleweka. Watu wanasemaga, oh, shetani anaga utajiri. Nani kakudanganya? Shetani anao utajiri kwa sababu ni miungu. Hivi vitu tunavyovitafuta vipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanavimiliki. Wakiamua kutoa kwa mtu wanatoa, wakiamua kukataa kutoa hawatoi. Kama unataka kujua shetani ana mali, mwambie, kamuulize Yesu. Aliambiwa nini na shetani? Nisujudie nikupe milki yote. Wanavyo. Lakini sisi tuna mashahidi wenzetu ambao ni marafiki zetu, wanaenda kupiga ramli, si ndio? Na wana hela. Ni matajiri, si ndio? Kwa hiyo adui naye ni miungu. Wanavyo vya kutoa, lakini wanavyo wakiamua kukubania. Kuna watu wamepigwa na miungu yao. Kuna watu hawajafuata masharti, si ndio? Walivyokuwa navyo vilipotea. Kwa hiyo hata Mungu wetu anavyo vya kukupa, na akiamua kuchukua anachukua. Ni principle ya miungu. Ni principle ya Mungu wetu pia. Kuna watu aliwabariki, lakini pia kuna watu aliwalaani. Hawakupata. Leo kuna kitu usichokijua kinachoendelea kwenye maisha yako. Ninatamani unisikilize sana. Nisomee mstari wa 3.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Basi lakini Yona akaondoka. Ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, Mungu alileta neno kwa Yona. Aende wapi? Aende Ninawi. Akahubiri Ninawi waweze kutubu. Lakini Yona akaacha kwenda Ninawi. Anasema akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Biblia ya Kiingereza imetumia presence of the Lord. Akimbie ajiepushe na uwepo wa Mungu. Wakati wewe unautafuta uwepo wa Mungu, kuna mtu anaukimbia uwepo wa Mungu. Wakati Musa anasema uwepo wako usipoenda nasi hatutoki mahali hapa, kuna mtu haombi uwepo wa Mungu uje kwenye maisha yake. Kuna mtu anaukimbia uwepo wa Mungu usiwepo kwenye maisha yake. Hizi ni level mbili tofauti katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu Mungu anamtafuta, alafu kuna mtu anamtafuta Mungu. Kuna mtu anautafuta muujiza, alafu kuna mtu muujiza unamtafuta yeye. Kuna mtu anatafuta breakthrough, alafu kuna mtu breakthrough inamtafuta yeye. Kuna mtu anautafuta utajiri, alafu kuna mtu utajiri unamtafuta yeye. Kuna mtu anatafuta kufaulu, lakini kuna mtu kufaulu kunamtafuta yeye. Ni kwa sababu gani? Kuna watu wamekuwa design kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na mimi ninakuombea katika watu wachache katika hii dunia ambao Mungu anawatafuta awape kitu, na wewe ukawe mmojawapo. Yaani Yona ashumu Mungu ndo ameshuka hapa anakuambia, mwanangu, Mungu mwenyewe, Dennis, ninataka ukahubiri Kilimanjaro. Utaacha vyote. Si Mungu ameongea? Utakimbia mbio. Lakini kuna mtu anaambiwa hivyo, anaukimbia kitu ambacho Mungu amemwambia. Sikiza, the same. Kuna watu ambao miungu yao inataka wawe watu wa fulani. Narudia tena. Kuna watu miungu yao inataka kuwa wawe. Kuna watu miungu yao inataka wawe wasomi. Kuna watu miungu yao wanatakiwa kuwa watu fulani, lakini wao wanaenda kinyume na ile miungu. Sasa hapo unaibua vita sio na mapepo, unaibua vita, naomba mic niweke vizuri, na miungu katika ile madhabahu. Yona, vita inayoibuka hana pepo. Yona, kemea ukemee. Vita yake Yona ni yeye na Mungu, kwa sababu anaukimbia uwepo wa nani? Mungu anamwangalia anasema, hivi kikajamaa kanajijua. Kuna mtu anaitwa Musa aliniambia hata mimi nitubu dhambi zangu, akautafuta uwepo wangu. Mimi ninampa uwepo wangu, huyu jamaa hutaki. Kuna watu duniani nyewe ni majeuri. Hata mwisho Yona akakasika akamwambia Mungu niue, sitaki. Kuna level ya mahusiano ukiwa nayo Mungu hautakuwa unamuogopa kama Mungu, utakuwa unamuona kama baba yako. Sio kama naeleweka. Ubaya wetu Mungu, kuna lipicha tunalo la Mungu eh? Hemu kichwani mwako kuna lipicha unalo. Na kwa sababu ila hilo lipicha unamuogopa Mungu ukipita kiasi. Mungu anapenda hata matani na wewe anatamani kuwa nayo na wewe. Sio kama naeleweka. Baba, unaona mahusiano ya wewe na mtoto wako? Sikuna muda mtoto wako anaweza akakutania anapotaka, lakini haukasiriki. The same Mungu. Mungu anatamani. Yaani waliokuwa wanatembea na Mungu na mahusiano na Mungu, kumwambia Mungu niue, ilikuwa sio shida. Kamwambia Elia alipokuwa anamkimbia Yezebeli. Alimwambiaje Mungu? Niue! Nitoe uhai wangu Mungu. Mungu akamwambia wewe, kwa nini utoe uhai wako? Wewe mkaa, wewe mkula kwanza. Kula ushibe wewe mtoto. Ni kwa sababu huo mahusiano aliyokuwa nayo ya yeye na Mungu.
Wewe kwa sababu hauna mahusiano na Mungu, unamwogopa Mungu kuliko kitu chochote. Na kwa sababu hiyo Mungu hawezi kujifunua kwako kwa ukubwa, kwa sababu bado hamna mahusiano kati ya wewe na yeye. Mtoto yoyote ambaye hana mahusiano na baba yake, kuna vitu baba hawezi kutoa. Si kama naeleweka? Na mtoto mwenye mahusiano na baba, hata mtoto akifanya mabaya, baba yuko tayari kumtetea mtoto wake, kwa sababu anajua upendo ambao umetengenezeka katikati yao. Na mimi ninakuombea Mungu asiwe kama lijitu, Mungu akawe baba yako kwenye maisha yako, ukatengeneze mahusiano kama ya mtoto na baba. Biblia inaniambia Yona akakimbilia Tarshishi ajiepushe na uso wa Bwana, akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Yona akatoka alipotoka akaenda Yafa. Yafa kulikuwa kuna pwani, akaona, macho yake yakaona merikebu, akataka kwenda Tarshishi. Akaona, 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 akaona meli nyingi, akaona boti nyingi, akaangalia ipi itamfaa katika standard yake ya Yona. Inawezekana Yona alikuwa ni tajiri sana, akasema siwezi kupanda kwenye viboti vya kawaida. Akasema kuna Titanic inayotokaga nilipo kwenda wapi? Tarshishi. Ngoja nipande kwenye Titanic. Kuna meli sasa hivi naziangalia kama unataka ku cruise, kutembea kwenye nchi za Ulaya. Naonaga wananitumiaga email, unataka kwenda kutembea sijui nchi 7, utembee kwenye maji. Kuna boti zimetengenezwa, meli kama hoteli. Chochote unachokitaka humo ndani kipo. Meli inaweza katoka hapa mpaka kule barabarani. Hoteli 5 star, 7 star, chochote unachokitaka kama uko nyumbani. Inawezekana na yeye Yona aliangalia meli ya namna hii, akasema tu ninataka kwenda mbali na Mungu. Mungu, mimi naomba nisiwe Yona. Ninapotafuta upako hivi, alafu kuna mtu aombi anapewa na ukimbia. Mimi sitaki. Biblia inasema Yona akaona merikebu. Unifuatilie kwa makini. Alipoiona merikebu anasemaje? Akaenda akatoa nauli. Mabaharia wakampokea Yona kwa sababu Yona ana nauli. Wakapokea fedha ya Yona. Wasijue kilichopo nyuma ya Yona. Wakampokea Yona. Kuna mtu alikuwa hana nauli, wakamwacha kwa sababu ya muonekano wa Yona. Yona akawashawishi kwamba ana uwezo wa kuingia kwenye merikebu yao. Kwa sababu ya maneno ya Yona, Yona akawashawishi, wakamkubali Yona. Lakini kuna mmoja hana maneno kama Yona. Kuna mmoja hana fedha kama Yona. Wakamwacha, wakamchukua Yona kwa sababu ya ushawishi aliyokuwa nao Yona. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa hakionekani kwenye macho yao, ambacho hiko kitu ndo kilitakiwa kiwe criteria ya kwanza ya kusema tunamchukua Yona ama hatumchukui Yona, ambacho hiko kitu kina uwezo wa kuleta mazuri au mabaya kwenye maisha yao. Vita inayoibuka ni ya Mungu na Yona, na Mungu kwa sababu anamtaka Yona, yeyote anayeshirikiana na Yona na yeye anapigwa. Na Yona anajua, alafu Yona hakuambii kinachoendelea kwenye maisha yake.
Alipotokeza Yona katika ile pwani, mabaharia wote wakamwona Yona ni kama mfanyabiashara, wakamkimbilia Yona. Alipojitokeza kwako huyo kaka, ulimwona huyu ni mwanaume, huyu ni mume huyu, kwa sababu ni tall, ni black, ana elimu, anaongea Kiingereza. Uje kuna vitu dada zetu wanapenda, eh? Can I get your background? Can I know your background? Yes. I'm working at bank. I'm the branch manager. I've done the CP, I have a CPA. I have masters in finance and economics. Wow. Ukirudi dada ukaanza kujifunza, nikimchukua huyu nikampeleka nyumbani, baba yangu kwa sababu ni msomi hawezi kumkataa. Ni kweli baba yako hawezi kumkataa kwa sababu umeona kwa nje. Na ukimwangalia ameenda hewa, amejaza vizuri. Na swali utakaomuuliza, have you married? Anasema not yet. Why? I was waiting for you. Wenyewe dada vichwa vinapasukaga. Sasa baba wa kiroho tunapata shida. Kuna mtu anakuja ameshazama, unaona kabisa huyu amembeba Yona bila kujua kinachoendelea. Ukimwambia rudisha hiyo nauli, usiende naye kwenye hiyo merikebu yako, hakuelewi. Sisi tunasema baba, mapenzi yako yatimizwe. Unajua ukienda kwa Mungu usiende na majibu yako. Nenda ukiwa mikono wazi. Baba, ukinipa ndio, yes sawa. Usiniponipa ndio, pia ni sawa. Ila mapenzi yako yatimizwe. Aliposhuka Yafa Yona, Yona siku alikuja na company, convoy. Walipoona convoy ya Yona, wakasema huyu anafaa kuingia kwenye merikebu yetu. Kuna watu ukiwaona unasema huyu anafaa kuwa business partner wangu. Kampuni inasajiliwa haraka haraka. Anakuambia mimi kupata mitaji sio tatizo. I have this connection, I have this connection. Yule manager wa ile benki ana uwezo wa kutupa mkopo. Una collateral? Yes, nina collateral. Tutaweka hiki, mimi na kiwanja. Ana kila sababu ya kukushawishi umchukue kwenye hiyo merikebu. Kuna kitu usichokijua. Kuna watu ni wazuri, wanaweza kukushawishi uende kwenye kanisa fulani, uende kwenye madhabahu fulani, ukavutiwa kwa sababu ya muonekano wa ile madhabahu. Lakini kuna kitu kwenye hiyo madhabahu usichokijua. Na ulimwengu wa roho hauko interested na vitu unavyoviona. Ulimwengu wa roho uko interested na vitu visivyoonekana. Hawa operate katika vitu vinavyoonekana, wana operate katika vitu usivyoviona. Na usichokiona ni wachache wanaoweza kudesign nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho kuliko majority wanaoweza kuangalia. Yona katika ulimwengu wa roho ni wanted. Yaani ukiingia kwenye ulimwengu wa roho kuna picha za Yona kila sehemu. This man is wanted. This man is wanted. Mikaeli amepewa kazi, Gabriel amepewa kazi. Malaika wote wamepewa kazi. Mtafuteni Yona, yuko wapi? Unajua mtu akiwa wanted ni criminal. Ukimpandisha kwenye gari na wewe ni nani? Ni criminal, si ndio? Ukimweka kwenye nyumba yako na wewe ni nani? Kwa hiyo yeyote anayetembea na criminal na yeye ni nani? Ni criminal. Hey, najua kwenye kichwa chako kinazunguka una macriminal wangapi sasa? Ukiangalia kazini una macriminal, kwenye biashara una macriminal, kazini una macriminal. Yona anakimbia ajiepushe. Lakini kwenye ulimwengu wa roho huwezi ukamficha Mungu. Huwezi ukamkimbia Mungu. Mungu yupo kukuangalia. The same, kuna watu wamezikimbia madhabahu zao, hawajatoka inavyotakiwa kutoka. Kuna principles za kutoka nishasemaga, si ndio? Kuna watu mmekuwa wanted kwa sababu ya uwezo wako, capacity yako ya akili. Madhabahu za kwenu zilikuwa zinataka kukutumia kuwa mtu fulani. Unajua madhabahu hazimchukuagi kila mtu, eh? Narudia tena.
Ulimwengu wa roho haumchukuagi kila mtu. Ulimwengu wa roho unachukuaga watu ambao ni genius, ni bright, na wenyewe wanawataka. Kama ambavyo serikali, kama ambavyo vyombo mbalimbali, mashirika mbalimbali wanatafuta watu ambao wana ushawishi, wana akili. The same ulimwengu wa roho, unaweza ukaacha watoto wote ikakutaka wewe uwe mbeba mikoba katika hiyo familia, ikakutaka wewe uwe kuhani katika hiyo madhabahu, ikakutaka wewe uwe sehemu yao. Alafu wewe ndio mtoto ambaye unasaidia familia kupita kiasi. Sasa na wewe unaukimbia uwepo wa madhabahu za kwenu, unakimbilia wapi? Tarshishi. Sasa hauna merikebu, kuna merikebu uliingia, kuna captain akakuchukua bila kujua. Yaani inawezekana hapa mume wako akawaiona, alafu mko kwenye hiyo ndoa. Ndugu yangu, hiyo ndoa itapigwa sio kwa sababu wewe ni mbaya. Kuna mtu ambaye ana agano na madhabahu za kwao amejificha kwako. Yaani pona yako wewe kamripoti polisi. Polisi wakija, kwa sababu umeripoti, watamchukua. Lakini kwa sababu haujamripoti na haujui kama huyu jamaa ni criminal, utaendelea kukaa naye. Kesi ikinyanyuka, kesi na wewe. Na hawa jamaa wanajificha, hizi roho zinajifichaga usiweze kuziona. Yona alipoona ametoa nauli yake, wakaipokea, wakamkaribisha. Aliposema maneno yake ya ushawishi, ukafungua moyo wako, ukamkaribisha Yona. Haukumkaribisha Yona peke yake, ulikaribisha Yona na miungu yake. Ulimkaribisha Yona na usalama wake. Ulimkaribisha Yona na maugomvi yake. Sio kama naeleweka wapendwa. Kuwa makini na nani unamfungulia mlango kwenye maisha yako. Narudia tena. Kuwa makini na nani unamfungulia mlango kwenye maisha yako. Sio wote muonekano wao wa nje ndio muonekano wao wa ndani. Kuna watu wana maroho wanatembea nayo na wanatafuta sehemu ya kujifichia. Unajua kuna watu wanajijuaga kwa wao hata wafanye nini hawawezi, hawana uwezo wa kujenga. Sio kwa sababu hawana fedha. Ila miungu ya kwao imewakataza wasijenge. Sasa Shumu ndio mbaba umemuoa, mmeoana. Mama ulikuwa uko vizuri. Baada ya huyu baba kuingia, vitu vinaanza kufanya nini? Umefunga na kuomba. Tatizo sio wewe. Tatizo aliyeingia kwenye hiyo merikebu yako. Kuna milango imeingia, wanashindana naye. Na kwa sababu wewe uchumi wako uko vizuri, wanajua tu utamsababishia ajenge wakati amekimbia neno ambalo wameliachia. Kwa hiyo vita haitakuwa ya Yona na wao, vita itatoka kwake Yona, vita itaingia kwa wewe unayesupport. Sio kama naeleweka. Kuna watu unajaribu kuwashika mkono, ni vizuri kabisa. Lakini kabla hujaanza kumshika mkono, ona nyuma yake kuna nini. Kuna watu hata ukiwasaidia kwa namna gani hawatoki. Kuna watu hata uwape mitaji ya bilioni 1 hawatoki. Tatizo nini? Tatizo walikimbia uwepo wa madhabahu zao. Walikimbia neno la madhabahu zao. Kwa hiyo kumsaidia, kadiri kwanza na neno ambalo lipo kwenye madhabahu yao kuhusu maisha yake. Ukiweza kulitoa lile neno, madhabahu haina shida na yeye, huyu mtu atakimbia. Yona anatafuta mtu atakayeshare naye matatizo yake. Nani ambaye Yona anatafuta mwamvuli. Uje mvua ikiwa inanyesha, alafu kuna mtu ana mwamvuli, always unakimbia kujibanza ili usiweze kunyeshewa. Yona anatafuta nani ikitokea kichapo, asianze yeye kwanza. Alafu ngoja, hawa watu wanajuaga. Watu wenye hizi roho wanajuaga kwamba mimi kuoa ni shida. Yaani anaanza mahusiano na wewe, anajua kabisa hakuoi. Sio kama naeleweka. Yaani anajua kabisa sikuoi wewe. Kwetu sisi haturuhusiwagi kuoa.
Mtu anaingia na wewe, kuna sehemu anajua kabisa hatufiki. Kuna mtu anajua kabisa mimi kila ninapokuaga kwenye partnership na mtu lazima iko kitu kifilisike. Anajua. Lakini sasa naye anataka kuonekana naye mjini kuna kitu anafanya. Anakutafuta. Na wewe kwa sababu ya maneno ya ushawishi wake, kwa sababu ana nauli, ulimkaribisha kwenye merikebu yako. Bila kujua kuna kitu kabla ya kuja na nauli kwenye maisha yake kilikuwa kinaendelea. Mstari wa pili.
Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Mstari wa 4 yani.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Biblia inasema Bwana, si ndio? Alituma nini? Baharini kukatokea tufani. Kwa hiyo chanzo cha tufani, chanzo cha tufani sio kuchafuka kwa bahari. Kuna kitu kinachoendelea kwenye ile tufani kutokea. Kuchafuka kwa bahari sio jambo la kawaida. Kuporomoka kwa hiyo biashara sio jambo la kawaida. Kuvunjika kwa hiyo ndoa sio jambo la kawaida. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinaendelea kwa sababu mpo na mtu asiyekuwa sahihi. Kuna spirit inayo operate kwa sababu tu imejificha hukaiona. Biblia inasema kukaja upepo mkali ukaleta tufani. Alafu nasema Bwana akaleta upepo mkuu. Kwa hiyo upepo una sababu kwa nini umekuja. Kuanguka kwako kuna sababu kwa nini umeanguka. Kuharibika kwako kuna sababu kwa nini umeharibika. Kushindwa kwa vitu kusogea kuna sababu kwa nini hivyo vitu havisogei. Nyuma ya hivyo vitu kuna miungu inayosababisha vitokee. Kama Bwana alisababisha, means kuna mabwana wengine wana uwezo wa kusababisha kwa sababu una kitu chao. Ngoja nikwambie, ukisoma katika kitabu cha Wafalme kuna muda Elisha alimwombea mtu anaitwa nani? Naaman. Nisharudia tena mfano, si ndio? Wakati Naaman anakuja, kaja na dhahabu, kaja na kila kitu, anamletea Elisha. Elisha akasema sitaki hata kumuona huyu mtu. Alishia nje, akalituma tu neno, mwambieni akajichovye wapi? Yordan mara ngapi? Mara 7, asiingie humu ndani. Yaani kwenye nyumba ambayo Elisha yupo, Naaman hakuvuka hata kizingiti cha nyumba aingie. Kwa sababu Elisha hakuona mali alizokuja nazo Naaman. Elisha hakuona dhahabu alizokuja nazo Naaman. Na Naaman Biblia inasema alikuwa jemedari wa jeshi la nani? La Washami. Katika watu watatu wakubwa wa nchi ya Syria, Naaman alikuwepo. Na Naaman ana ukoma. Lakini Elisha hakuangalia dhahabu, hakuangalia mali alizokuja nazo. Wapendwa, kuna sometimes sio kila kitu kupokea. Kuna muda mwingine sio kila nafasi kuikimbilia. Kuna muda mwingine sio kila mwanaume akuoe. Ni kweli ndoa unaipenda, lakini ninakushauri ona zaidi ya ndoa. Ona zaidi ya sura. Ona zaidi ya hiyo rangi. Kuna kitu ambacho ukikijua hautatamani kuingia nacho. Kuna watu unaolewa nao lakini ni nyoka humo ndani. Ni chatu humo ndani. Unaweza ukaingia afu ukajilaumu kwa nini ulitamani kuingia. Kwa sababu hukuwa umefunguliwa macho. Elisha analetewa vile vitu, alafu Elisha anasema sipokei. Jamaa anasema hey, pokea basi. Anasema ondoka na vitu vyako. Sivihitaji vitu vyako na visiingie katika nyumba yangu. Muda mwingine kuwa mkali sio dhambi. Kuwa mkali kwa sababu kuna kitu unakilinda cha kiroho kisije kikaharibiwa kwenye maisha yako. Muda mwingine kukataa sio dharau. Muda mwingine unakataa kwa sababu unajua kuna kitu kinaweza kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Kuna watu mnaitwa kwenye ibada za kuabudu mizimu kwenu.
Ibada za kuombea vitu ambavyo vimesha kufa na wewe unakwenda kushiriki kwa sababu unaogopa usipoenda wazazi wako watakupa laana. Usipoenda na wewe usipotuma. Sikiliza ndugu yangu, ni bora uonekane mbaya lakini unajua kabisa kuna ukoma utaingia kwenye maisha yangu. Sio kama naeleweka. Hamuitikii amen kwa sababu wengi mnaenda. Na injili ni upanga ukatao. Hey, nitahubiri kweli ya Mungu iliyotakiwa bila kugoshewa. Sikiliza, Mungu ni Mungu walio hai, sio Mungu wa watu waliokufa. Narudia tena, Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Madhabahu zingine zinaabudu watu waliokufa kwa sababu kuna ushirika kati yao. Wewe unaijua kweli, unaijua kweli kabisa Mungu sio Mungu wa wafu. Unaambiwa njoo ushiriki, unaenda, nenda. Lakini kwambie kwenye hiyo merikebu kuna kitu unakiingiza. Na zikiingia hizi spirit kuna sehemu zinaenda zinakaa zinajificha kwa sababu ulizifungulia mlango. Naaman alikuja na vitu katika zawadi alizokuja nazo, sio zawadi, ndani kuna spirit inayotakiwa kuingia kwa Elisha. Hivi ngoja nikwambie, nani asiyetaka kuwa tajiri? Nani asiyetaka kuwa na maisha mazuri? Kila mtu ni tamanio lake. Afu Elisha ni mtumishi wa Mungu lakini amekataa. Anajua anaishi kwa sadaka, lakini kuna sadaka zimekuja zina kila kitu amezikataa. Mara ngapi umepokea zawadi ya viatu? Mara ngapi umepokea zawadi ya nguo? Mara ngapi umepokea zawadi ya saa? Mara ngapi umepokea zawadi ya cheni ya dhahabu? Mara ngapi umepokea zawadi ya perfume? Mara ngapi umepokea zawadi za vyote? Mungu alisema nini na wewe kabla hujakipokea? Kwa sababu inawezekana uharibifu unaoendelea kwenye maisha yako ni kwa sababu ulipokea ka perfume kadogo. Ni kwa sababu ulipokea hereni bila kujua aliyetoa kuna kitu gani kinaendelea kwenye maisha yake. Elisha akamwambia hivi, kaa mbali na vitu vyako. Nenda utaponywa, lakini sitaki viingie. Kuna vita nyingine usitake kupambana vikiwa ndani, hautaweza. Kuna watu wanasema ngoja tu kwa sababu ni mlevi atabadilika tu. Ndugu yangu abadiliki. Abadiliki. Unajua kuna tabia unamuona nazo mtu Unasema Mungu ndiye amenianoint niweze kufanya nini? Kumbadilisha. Ndugu yangu, wewe unaenda kimwili na akili, wakati vitu ambavyo viko kwake ni vitu vya kiroho. Kwa hiyo anatakiwa kumbadilisha sio wewe, anatakiwa kumbadilisha ni Mungu mkubwa zaidi aliyekuwa ndani yake. Kwa hiyo kama unaweza funga na kuomba kwa ajili yake kabla hajaingia kwenye hiyo ndoa, awe amebadilika. Otherwise hicho ambacho unasema utakibadilisha kitakuja kukubadilisha wewe. Ulikuwa sio mlevi, utakuwa mlevi. Ulikuwa uvuti sigara, utavuta sigara. Kuna tabia ulikuwa hauna, zitaanza kuja kwako. Ni kwa sababu nguvu ya ndani yako ni ndogo kuliko nguvu aliyoingia nayo yeye. Ninakuombea Mungu akafungue leo macho yako yawe yana uwezo wa kuona zaidi ya kuona. Rudi tena mstari wa pili. Mstari wa 4.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Hata merikebu ikawa karibu kuvunjika vunjika. Means kuna vingi vinavyovunjika, kuna vingi vinavyoharibika, sio kwa sababu wewe sio mzuri. Yaani ile merikebu haikuwa mbaya, ile merikebu haikuwa scraper, ilikuwa merikebu iliyokuwa nzuri na imara, lakini uimara wake kwa sababu ya nguvu za kiroho bado inavunja. Yaani kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho kina uwezo wa kuvunja vunja chochote kwenye maisha yako. Kina uwezo wa kukuvunjia heshima. Kina uwezo wa kukuvunjia muonekano wako. Kuna watu ni mabinti wadogo, lakini ukiwaangalia utasema ni wabibi wazee. Sio kama mshaikuonaga. Hadi unamuuliza wewe, Okay, kuna watu ulisoma nao. Nenda kawaangalie sasa hivi jinsi walivyo. Wamezeeka, si ndio? Kama merikebu inaweza kavunjwa vunjwa, hata muonekano wako unaweza ukaharibiwa. Afya yako inaweza ikaharibiwa. Biashara yako inaweza ikaharibiwa. Alafu nguvu za giza ni wajanja, wanachokifanya hawajionyeshi wao. Wewe utapambana na upepo. Yaani lawama zote zitaenda, upepo ni nini? Ni mkali. Upepo leo bahari imechafuka. Utasema ni kwa sababu TRA wamenipa kodi kubwa. Lawama zote zitaenda kwa TRA. Ni kwa sababu kuna ugonjwa umeingia. Sikiliza, adui yuko tayari kuleta ugonjwa Tanzania nzima ili mradi tu auwe banda lako la kuku. Sio kama naeleweka. Ngoja. Ni biblical. Yusufu na Mariamu walikuwa wazawa wa Yerusalemu, Yuda. Lakini walikuwa wanaishi wapi? Galilaya. Lakini neno linasema atazaliwa katika mji wa Bethlehemu ya Yuda. Si ndio? Kwa sababu ni mrithi wa Daudi. Daudi anatokea Bethlehemu ya Yuda. Lakini mtoto, mama hayuko Bethlehemu. Mama yuko wapi? Galilaya, mji unaoitwa Nazareti. Lakini kama Yesu atazaliwa Nazareti, manake neno la unabii lililotabiriwa limeenda kinyume. Location haiko sawa. Kwa hiyo Mungu lazima alete kisa ili mtoto asizaliwe wapi? Nazareti. Aletewe azaliwe wapi? Ikatokea wazo kwa mfalme, tena sio, yani wazo sio, walikuwa wanatawaliwa na watu wanaitwa Warumi. Warumi wana miungu yao. Bado Mungu akaleta ndani ya watu wanaoabudu miungu kwamba kila mtu akahesabiwe alipozaliwa. Sensa ifanyike. Sensa inafanyika tayari Mariamu ana mimba ya miezi mingapi? 9. Kwa hiyo ikatokea ni lazima urudi mji ambapo umezaliwa wewe baba. Gharama za kuandaa sensa ni kubwa sana. Watu wanaanza kusafiri. Yusufu anamchukua Mariamu, hata yeye ajui. Anapoenda Bethlehemu anatimiza neno la unabii wa Mungu. Kwa hiyo dunia nzima sensa zinafanyika, kila mtu arudi kijijini kwao. Kumbe ni wazo la Mungu, Yesu azaliwe wapi? Bethlehemu. Ulimwengu wa roho unaweza ukasababisha chochote duniani kumpata mtu huyu mmoja. Yaani inawezekana hata corona ililetwa kwa sababu kuna mmoja tu anatakiwa kufa duniani. Ndivyo ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauna hasara ya kupoteza watu wengi, lakini mpate mmoja. Ndio maana Yesu anasema hivi, wako tayari kuacha wale kondoo ngapi? 90 na ngapi? Na 9. Hata kama mbwa, hata kama chui atawang'ata, lakini wamtafute huyu. Ulimwengu wa roho ni serious na maisha yako kuliko wewe ulivyokuwa na serious na maisha yako. Ulimwengu wa roho unaweza ukamdesign mtu ambaye ana kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako, lakini tu aje kukuharibia future yako. Aje tu akuharibie uwe na magonjwa. Wanatafuta ugonjwa mmoja tu wanamweka kwa huyo kaka, ili mradi tu wakuharibie wewe. Ulimwengu wa roho inaweza kumdesign yeyote, yeyote na chochote. Nakwambia unaweza ukafuga nguruwe wewe, wamefika sasa kilo zile. Kilo ngapi? Kuna nguruwe akifika sehemu unasema se, hapa naenda kupata faida. Umemlisha vizuri, si ndio? Wakatuma ugonjwa kirusi ambacho hakijawahi kutokea. Alafu wakafa wengi, ili mradi wewe usione kwamba ni nguvu za giza zinahusika. Na banda lako na lenyewe likafa nini? Likafa. Wanapokufa banda lako ugonjwa umeisha, kwa sababu wamekupata. Sikiza, ikaja tufani. Inawezekana kulikuwa na meli zingine na zenyewe zikapata shida, lakini sababu ni kwa sababu kuna Yona amejificha ndani ya hii merikebu. Tunasafa sio kwa sababu sisi ni wadhambi au kwa sababu hatuombi. There is a spirit. Kuna roho imejificha kwenye maisha yetu. Hatuioni. Hatuioni. Inatembea na sisi. Imekaa sehemu. Inatuangalia tu. Hey. Mstari wa 5 anasema mabaharia na wenyewe wakaomba kwa nini? Kwa miungu yao. Hey.
Ilijibiwa? Hebu nisomee mstari wa 5.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi.
Ngoja tuanze nyuma. Yona akashuka wapi? Sikiza, tufani ilitokea mstari wa 4, si ndio? Lakini Yona bado alienda kulala wapi?
Chini.
Chini. Na amelala nini?
Usingizi.
Usingizi. Ukiwa na mtu ambaye anajua yeye ni tatizo, wewe unahangaika kulitafutia jawabu, yeye hana habari na hilo jawabu. Unajua kuna mtu unamsaidia, ameenda, umemlipia shule, unampa ada, anakula na ile ada. Unajiuliza huyu anajua maisha. Yaani wewe ndio unapata nini? Uchungu na uzito. Yeye hana habari kabisa. Unamfungulia biashara, anaifilisi biashara. Na asubuhi ukiamka, hujaamka tayari anaangalia TV. Oh, sister, chai ipo leo. Chai ipo. Piga kofi moja. Unarudi jioni, bado yuko kwenye TV. Sikiza, unadili na spirit, sio yeye. Watu ambao ni sababu huaga wanajificha. Sikiza, spirit ikija ikiingia kwenye merikebu yako, inatafutaga sehemu ijifiche usiione. Yona hakukaa siti za wenzake. Yona hakukaa kwenye class aliyokatia tiketi. Kama kuna VIP, kuna business na kuna economy, hakukaa. Kuna sehemu Yona alienda kuitafuta ajifiche asionekane. Sikiza, inaweza ikaja ikajificha. Tutaomba hapa, tutakemea, tunagusa sehemu zingine, hatugusi sehemu iliyopo. Unajua roho ziko hivi, usipogusa sehemu sahihi inaendelea kusurvive. Labda ile merikebu yote iwake moto. Na ndio maana mwingine tukiombaga, kwa sababu hatujui spirit imekaa wapi, tunasema mwili wote moto wa Roho Mtakatifu wake ndani yako. Kama imejificha kwenye kidole iwake, imejificha kwenye biashara iwake, imejificha kwenye ndoa iwake. Tunasema katika maisha yake moto wake. Unapoiwasha merikebu, Yona atatoka tu. Kama amejificha chini, atatafuta sehemu apone. Mabaharia wanahangaika, Yona amejificha. Hana habari na kinachoendelea. Kuna watu uko nao, hasara inaingia, wao hawana habari na ile hasara. Yaani unashuka kiwango lakini hana habari. Yaani kama vile hamna kitu. Alafu yaani kama unamkaka ndo mume wako, ndo yeye ndo Yona. Anaona kabisa mna mikopo 6 na wewe ndo unailipa. Bado atakuja mke wangu, una 300,000 hapo. Sio mama mshe kutanga na situation. Wapo. Yaani mtu uko naye ama ni mchumba wako, kwa sababu yeye hafeel kwa shehena kuanguka, hana habari nayo. Ndo kwanza narudi anakuambia mke wangu fulani anaweza akatukopesha milioni 2, tukachukue basi. Afu ukichukua mimi nipe milioni 1 na 500,000. Kuna jambo nalikimbiza haraka sana. Wewe baki na laki ngapi? Mungu akakufungue macho kabla hujatoa uone. Huyu Yona asije akakaa na kujificha kwenye maisha yako kwa namna yoyote. Ukimwona ni Yona, mtimue haraka sana. Ni bora ukose nauli yake, lakini uponye shehena yako. Hebu nirudie tena mstari wa 5. Hapo mwanzo anasema
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake.
Hapo hapo kila mtu Akamuomba Sikiza, Mungu wako hapo imeandikwa ni herufi ndogo.
Akamwomba Mungu wake. Mungu wake. Yes.
Uje herufi ndogo na kubwa inatutofautishia, wote ni miungu, lakini kuna Mungu wetu tunayemwabudu. Kwa hiyo kuna miungu mingine pia ipo. Na hiyo miungu inatoa majibu. Kwa sababu mpaka wanaomba wanawajua miungu yao inatoaga majibu. Sio kama naeleweka. Ndio maana msiseme wachawi waongo, sio waongo. Mnanisikia? Wale jamaa sio waongo. Ukimwona mchawi muongo, huyo sio mchawi. Huyo ni tapeli. Na wako wengi. Lakini wenyewe wanajuaga. Wana majibu.
Kuna watu wakifuata zile taratibu wanafanikiwa kwa sababu ni miungu, ni principles za miungu. Ina vitu vinaweza kutoa. Kikubwa tu hawataurithi ufalme wa milele. Mbingu sio sehemu yao, kuna sehemu yao. Ingawa wana kila kitu, lakini kuna sehemu yao inaenda. Biblia inasema wakaomba kwa miungu yao. Sasa ujue, ingekuwa sio vita ya Mungu huyu wa kwetu na Yona, wale jamaa walivyoomba miungu yao ingewajibu. Sio kanaeleweka? Maana yake nguvu ya miungu yao ilikuwa ni ndogo kuliko Mungu wa Yona. Kwa hiyo wakati wanaomba miungu yao ishindane na Mungu wa Yona, Mungu wa Yona alikuwa anawapiga. Alafu Mungu wa Yona akasababisha wasiwe na majibu. Tatizo ni nini? Nifuatilie vizuri. Unaweza ukawa umeokoka sawa, lakini hauna nguvu ya Mungu kumshusha Mungu akupe majibu. Narudia tena, unaweza ukawa ni Mkristo mzuri sana, huendi kwa waganga, hulogi, upigi ramli, huvunji nazi, huvunji yai, hutamki maneno, lakini bado haimaanishi una nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hauna nguvu za Roho Mtakatifu, akija mtu anayetumikia madhabahu nyingine na huyo mtu hiyo madhabahu imemwamini kumpa nguvu, ana uwezo wa kukutandika na huku unajiita Mkristo. Halo? Mnanisikia? Sikiza, kuitwa Mkristo haikugarantii una nguvu za Mungu. Sehemu anazokuambia ukiokoka tayari una nguvu za Mungu, uongo. Tusingekuwa tunapigwa. Halo? Sikiza, unapookoka umeinuka, umetoka madhabahu moja kwenda madhabahu nyingine. Kukaa kwenye hiyo madhabahu, sikiza, kukaa kwenye basi haimaanishi nawe unaendesha gari. Ingawa wewe na dereva wote mtafika safari moja. Anapoenda dereva na wewe unaenda. Na kuna muda mwingine dereva, kuna gari hapo, kwepa. Akakwepa. Lakini haimaanishi wewe ni dereva. Ni kama mpirani. Wachezaji wakiwa wanacheza, wewe unaweza ukaendesha timu. Oya, yuko kule. Piga pasi kule. Aya, huyu jamaa haoni kabisa. Okay, sawa, hakuona. Wewe si unaona? Njoo kapige. Sikiza. Kuwa Mkristo haimaanishi una nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinatafutwa. Unaweza ukawa unaitwa Mkristo na bado wachawi wanakuja wanacheza sekelu kwenye bati lako. Wanaweza ukawa unawaona kabisa wanaloga pale na huwezi kufanya chochote. Wana uwezo wa kuja na kuambia leo usiku utatukoma, utatujua sisi ni kina nani. Na kweli usiku wanakuja na bakora, wanakutandika vizuri tu na bakora. Na huku unaita Yesu, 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 Yesu. Na bado wanakutandika. Tatizo sio kuita. Tatizo madhabahu imekuamini kukupa nguvu zake. Sikiza, hata hawa waliomba kwa miungu yao, lakini bado walipoteza shehena. Kadiri wanavyoomba ndivyo shehena zinapotea. Bwana, ulimwengu harusi ukoje? Yaani kadiri ambavyo ndo unaomba wewe ndio vitu vinazidi kuharibika. Vinazidi kuharibika. Anza kujua kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimejificha usichokijua. Anza kufanya scanning. Hiki kitu kimekaa wapi? Kwa nini ninaomba vitu havitokei? Aidha nguvu yangu ya kiroho kusababishia majibu kwenye hii madhabahu ni ndogo. Aidha sijajenga mahusiano na Mungu ipasavyo. Ndio maana kuna vitu Mungu hawezi kunijibu. Kwa sababu kila jawabu inahitaji na level yako ya kiroho ulipo. Sio kila majibu unaweza ukapata ingawa unaomba. Kuna majibu mengine ukiomba unapata wewe. Kuna majibu mengine ukiomba wewe hayapo hapo kwako. Yapo kwa sehemu mtu mwingine. Fanya scanning kujua tatizo ni nini. Hawa jamaa hawakutaka kufanya scanning kwa sababu wana miungu yao wameweka kama Mama Weje alivyosema, kuna miungu pale. Na wenyewe kwenye meli zao kuna miungu, wakaanza kujiuliza miungu, miungu haijibu, imekaa kimya. Kuna kitu kimeingizwa ndani yao kwa siri bila wao kujua. Kuna kitu kimeingizwa kwa siri, hata wewe hujui iko kitu kimeingizwa kwa siri. Hiko kitu ndio sababu vitu vyako kuharibika. Kuna spirit zilifunguliwa mlango bila ya kujua, zimekaa kwenye merikebu yako. Yusufu wakati anamtaka Benjamin abaki naye, Wakati ndugu zake wameenda kununua chakula katika nchi ya Misri, kuna kitu alikifanya Yusufu. Kwenye shehena ya vyakula vyao alichukua kikombe chake akakificha kwenye chakula chao. Alificha wakati wamekula wanafurahi. Alipowaita mezani walipokuwa wanakula, akamtuma mtu wake akamwambia, chukua hiki kikombe nenda kakifiche. Wakati wa furaha hawakujua kumbe kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yao. Wakati wanacheza hawakujua kuna kitu kinafanyika. Na aliyefanya sio mtu wa mbali, aliyefanya ni ndugu yao Yusufu. Alikuwa anawajua kabisa, ndugu zangu wanapenda kufurahi, ndugu zangu wanapenda kula, ndugu zangu wanapenda kunywa, ndugu zangu wanapenda sherehe, ngoja niwatengenezee sherehe. Katikati ya sherehe ya kufurahi kwao kuna kitu nakificha. Wanajua nyumba hii wanapenda kupokea mali, wanapenda kuolewa, shauku yake ni ndoa, ngoja tutaleta ndoa, lakini tutaficha kikombe katikati ya ndoa yake. Wanajua shida yako, unataka ufike university, yaani iko ndicho unachokitaka. Wanakutengenezea mazingira ufike university, lakini uwe na kansa, lakini ufe mapema. Kuna kitu wanakiweka wakati ya furaha yako. Wakati unafurahi, kuwa makini katika kufurahi kwako. Anza kukagua vitu vyako kabla hujatoka katika nyumba ya Yusufu. Angalia kitu gani kimewekwa. Na nguvu za giza zinamjua zinayemtaka. Hawakuweka kikombe kwenye gunia la Yuda. Hawakuweka kikombe kwenye gunia la kaka yao mkubwa anaitwa nani yule? Laban. Hawakuweka kikombe kwa Simoni. Hawakuweka kikombe kwa mtu yoyote, kwa sababu Yusufu alikuwa anamtaka Benjamin, hataki wengine. The same ulimwengu wa roho, zikikutaka wewe, zitaacha ndugu zako wote wakimbie, zitaacha ndugu marafiki zako wote wawe na kitu kizuri, lakini wewe kuna kitu wanakitaka kutoka kwako. Ndio maana usijilinganishe vita yako na watu wengine. Vita yako imechaguliwa katika ulimwengu wa roho, pambane na wewe. Kuna sehemu una struggle, sio wewe. Kuna kitu kimejificha ndani yako. Kuna kitu kimekaa sehemu usiweze kuona. Na kila siku unasema, kwa nini ninapoteza? Kwa nini vitu kwangu havikai? Kwa nini vitu kwangu havisogei? Kwa nini sitaki? Kwa nini siwezi kuomba? Kwa nini natamani kusoma neno siwezi? Sikiliza, it's not about kuweza au kutokuweza. Kuna kitu kimeingizwa kwa siri na kukaa ndani yako. Na muda mwingine wanakusubiria uanze. Sikiliza, Mungu alimuona Yona kabla hajatoka pale Yafa. Hakutaka kuambia kwamba kuna Yona anamtafuta. Aliacha waanze safari. Hata Yusufu hakutoa kikombe pale, aliacha waanze safari. Zinakuachia uone kwamba kila kitu kiko sawa. Zinakuachia uone kwamba hakuna tatizo. Zinakuachia uone kwamba kila kitu ni sawa. Wakati merikebu inatoka ikapiga honi, ikaaga vizuri, walirudi wakaangalia engine iko sawa, wakaangalia bodi iko sawa, kila kitu, wakasoma rada, wakaona bahari imetulia, wakapata assurance ya kutoka. Siku zote wanakuachia anza kutoka. Siku zote wanakuonyesha mazingira kwamba unaenda kufanyikiwa. Wanakuonyesha mazingira suni unakuwa tajiri. Yaani ukiweka huu mtaji hapa, ukafanya hapa, ukafanya hapa, wewe Tanzania umekuwa bilionea. Na wewe unaanza kusaidia watu. Na wewe unakuwa kuna majina ya matajiri unaanza kuyaona yanakuja kichwani kwako, na wewe jina lako linaapia pale. Wanakuonyesha sio mwanzoni. Wanasubiri uanze. Wanasubiri uanze. Wanasubiri umeshaweka rehani nyumba yako ambayo uliijenga miaka mingi kwa shida. Wanasubiri umeshachukua ile hela. Hawakuambii mapema umechukua. Umeitumbukiza kwenye iko unachotakiwa kukifanya. Umeshaingia baharini, merikebu imeshatoka pwani, iko katikati. Biblia inasema hivi, wakajaribu kupiga makasia yao kurudisha chombo pwani, haikuwezekana. Wakati Yona amesema mimi hapa, wakajaribu kurudisha ili wasimtupe Yona, warudi pwani, alafu bado ikagoma kurudi.
Utakapotaka kureverse vitu virudi, haiwezekani tena. It is too late. Too late. Vitu vinaanza kuharibika. Too late. Sio kwa sababu humuiti Yesu, kuna kitu kimejificha usichokijua. Benjamin alikuwa ndo mtoto wa mwisho, alikuwa ni mdogo kuliko wote. Benjamin hakufanya kosa lolote. Lakini walipofika njiani, Yusufu akamwambia mlinzi wake, nenda kawakague kwenye gunia la Benjamin kuna kikombe changu. Walipofika wanaambiwa kuna kitu mmeondoka nacho. Kaka zake wote wakabisha, ndugu zake wote wakabisha, hata yeye akabisha. Hakuna kitu kimeingizwa humu ndani, hakuna kitu kimekaa humu ndani. Wakaambia vunja, kata kata hayo magunia yenu, kila mtu amwage chakula chake. Walipomwaga chakula wakakiona kikombe kipo kwenye gunia la Benjamin. Ni rahisi ndugu zake wakaanza kumnyoshea Benjamin kidole. Tulizani kwamba wewe sio mwizi, kumbe wewe ndio mwizi. Na ndio maana mifugo ya baba inapotea. Watu wakaanza kurecall vitu ambavyo vimepotea kwao bahati mbaya, wakamuona ni Benjamin. Uzuri wa Benjamin ukaharibiwa, sio kwa sababu Benjamin amependa, lakini kuna kitu kilikuwa kimefichwa katika maisha ya Benjamin kinaanza kuleta matokeo. Sikiliza, kuna watu mnaweza mkawa mnawashutumu kwa sababu ya tabia zao, hata wao hawazitamani hizo tabia. Unaweza ukamnyoshea kidole, huyu ni mwizi, huyu ni jeuri, kumbe kuna kikombe kilifichwa wakati wa kuzaliwa kwake. Kuna tabia ilipandwa wakati wa kukua kwake. Kuna roho ziliingizwa bila yeye kupenda. Unashangaa una tabia hata wewe mwenyewe hutamani kuja kanisani kwa sababu ya aina ya tabia fulani. Ukikaa hivi unasema ninampenda Mungu, natamani kuwa karibu na Mungu, lakini dakika mbili mbele neno lako limegeuka. Kuna watu wana tabia ambazo wewe mwenyewe unamwonea huruma, hata yeye anakuambia ninatamani kuacha, siwezi. Ni kwa sababu kwa nguvu zako hauwezi. Light Benjamin angejua kuna kikombe kimefichwa, asingetoka. Angesema kitoe kwanza kikombe. Angemwambia Yusufu, hiki kikombe kimeingia bahati mbaya, chukua kikombe chako. Lakini kiliingizwa hata yeye hana taarifa. Na Benjamin hakuwahi kuwa mwizi kwenye maisha yake. Benjamin hakuwahi kuwa na tabia mbaya kwenye maisha yake. Ila amekusudiwa na Yusufu abakie Misri. Amekusudiwa abaki pale pale, wampoteze ndugu yao. Madhabahu imechagua, tunamtaka huyu. Kosa ni ndugu zake kuambatana na Benjamin ambaye tayari Yusufu anamtaka. Kosa umeingia na huyo mkaka, umeingia na huyo mdada, umeingia na huyo jamaa kuwa partner, mmeingia kufanya kitu fulani, wewe hauna kosa, lakini tayari kuna roho inamtafuta huyo mtu na wewe umepartner naye. Ulimwengu wa roho unaenda kwa mahesabu makali sana ambayo huyajui katika ulimwengu wa damu na nyama. Biblia inasema wakaanza kutupa shehena, wakaanza kutupa shehena, wakaanza kuharibikiwa, wakaanza kupoteza. Wanajiuliza kwa nini tunapoteza, hawana majibu. There is a spirit ya uharibifu imeingia kwenye ile merikebu. Vitu vinaanza kuharibika. Fanya assessment. Nani kabla nilikuwa naenda vizuri, baada siendi vizuri? Something is wrong somewhere. Kuna kitu kinashindana na wewe na matokeo yako. Kilichokuwa kinatafutwa sio shehena. Shehena ni kuziba macho. Na light wangejua wasingetupa zile shehena. Lakini kwa sababu walikuwa hawajui, vitu vingi vilianza kupotea kwenye maisha yao. Sikiza, spirit moja ya uharibifu ikiwepo kwenye maisha, utaanza kupoteza vitu vingi. Unashangaa kazi, mpo wengi na una uwezo, lakini wewe ndio unayepunguzwa cheo. Ghafla ada za watoto zinaanza kuwa shida, unarudisha shule za kawaida. Ghafla afya inaanza kuwa tatizo. Unajiuliza tatizo ni nini? Mbona niko vizuri? Kuna kitu kimefichwa. Kuna kitu kimepandwa. Kuna kitu kimepandwa ambacho iko kitu kinakuwa. Unavyokuwa na chenyewe kinakuwa. Na kinavyokuwa chenyewe ni kuleta uharibifu tu. Ni kuleta uharibifu tu.
Ni kuleta uharibifu tu. Biblia inasema Yona alipokuwa amelala, wale mabaharia wakaanza kutafuta. Wakasema walikuwepo watu 10, lakini tunaona watu 9. Huyu mmoja yuko wapi? Wakaanza kufanya searching katika ile merikebu. Wakasema kuna mtu anaitwa Yona, hatumuoni. Mabaharia wanamtafuta Yona, wanasema hapana, hii merikebu ilikuwa na watu 10. Wote 9 wameshika makasia wanatusaidia. Huyu mmoja yuko wapi? Katika kufanya searching wakamkuta Yona amelala usingizi, anakoroma kabisa. Wakasema wewe ni nani? Tunaangamia, unalala. Means hawa watu walichukua hatua nyingine. Walianza kufanya searching. Walianza kufanya searching. Kuna mtu hatumuoni hapa. Hebu tuachaneni na kushindana na upepo. Tuacheni kushindana na tufani. Tumtafuteni huyu mmoja. Huyu atakuwa sababu. Huyu atakuwa sababu ya sisi kuangamia. Huyu atakuwa sababu ya sisi kupoteza. Huyu atakuwa sababu ya mimi kutokuweza kupiga hatua. Huyu atakuwa sababu ya mimi sisogei. Na mimi niko asubuhi ya leo, mchana ya leo, kuanza kufanya searching. Kuanza kufanya searching. Ni nini ambacho kimekaa hakisogei? Nitashuka katika hiyo merikebu yako. Tutaingia anza kupata chini. Tutaingia kona kwa kona. Tutapita banda kwa banda. Tutaenda mtaa kwa mtaa. There is a something kimefichwa kwenye maisha yako. Haiwezekani ukawa unakuja kanisani mwaka mzima. Haiwezekani ukafunga na kuomba. Something is wrong somewhere. Biblia inasema wakatafuta, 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 wakatafuta. Hawakuchoka kutafuta mpaka wamemkamata Yona. Hatutachoka kuomba mpaka tumepata majibu yetu. Hatutaacha kufunga mpaka tumepata majibu yetu. Hatutaacha kumtafuta Mungu mpaka tumepata majibu yetu. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi tufani na tupige kiasi gani, lakini tumekijua chanzo. Kuna roho inayofanya kazi ndani yetu. Ukitaka kujua namna ya kutafuta, kawauliza wachimba dhahabu au wachimba madini. Atachimba mwaka wa kwanza hana kitu. Atachimba hata miaka 10, lakini anajua kuna siku nitapata. Kama watu wa duniani wanatafuta vitu bila kuchoka, haijalishi anatafuta miaka mingapi. Kwa nini wewe usitafute kitu ambacho kinaleta matatizo kwenye maisha yako mpaka useme kitaeleweka tu? Iko siku hii roho itaniachia. Iko siku hii nguvu ya giza inayonitesa itaniachia. Wakafika wakamkuta amelala. Sikiza, na nguvu ya giza ina tabia ya kulala. Kama hujaishtukia haina tatizo, hujaigusa haina tatizo, ila ukianza kugusa itaanza kukueleza ukweli. Walipoitocha, walipomkamata Yona, wakamuuliza kwa ukali, wewe ni nani? Akasema mimi ni Mwebrania. Sikiliza, zina tabia ukizigusa zinawaka. Zina tabia ukizigusa zinasema sisi ni fulani. Ni kwa sababu kuna kazi imefanyika. Akasema mimi ni Mwebrania na alitumwa niende sehemu fulani, nikakimbia kwenda Tarshishi. Wakasema wewe ndio sababu. Sikiliza, tutakapowasha moto, utakapoanza kuomba, zitajua leo zimekamatika. Zitajua leo zimeonekanika. Zitajua kwamba kuna kitu hakiko sawa kimeweza kufanyika kwenye ulimwengu wa roho. Alafu ghafla zitaanza kureact na wewe. Jua kabisa mwisho wao zimefika. Wakamchukua Yona, wakamwambia tumfanye nini? Akasema salama yenu nitupeni baharini. Mkitaka msipoteze tena shehena, nitoeni katika hii cycle yenu. Niondoeni katika maisha yenu. Niondoeni katika kazi zenu. Niondoeni katika ndoa zenu. Niondoeni katika biashara zenu. Niondoeni katika kanisa lenu. Niondoeni katika cycle ambayo inawazunguka. Sikiliza, spirit yoyote ukiitoa kwenye cycle yako, kuna vitu vinaanza kuonekana vikisogea. Vilivyokuwa havisogei, ghafla vitaanza kusogea. Vilivyokuwa vimekufa, ghafla vitaanza kusimama tena. Vilivyokuwa vimeshindwa, ghafla utaanza kuviona vinaendelea. Walipomng'oa, vitu vikaanza kwenda.
Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba leo litang'olewa. Leo litang'olewa. Haijalishi pando limekaa miaka mingapi, haijalishi pando limekaa kwa muda gani, haijalishi pando lina uhalali wa kiasi gani, kuna neno la ahadi linasema kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Anaposema Baba ataling'oa, anazungumzia nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu itang'oa hilo pando. Nguvu litang'oa kila aina ya uharibifu. Nguvu itang'oa kila kitu ambacho kimepandwa kiko sawa. Nguvu ipo kutoa kila aina ya aibu inayotembea kwenye maisha yako. Ni kwa sababu tunaamini kuna nguvu ya Baba ya kung'oa mapando ya uharibifu. Yohana anasema kila kilima kitashushwa na kila bonde litasawazishwa. Kila bonde litasawazishwa na kila kilima kitashushwa. Means hakuna ambaye yuko zaidi ya uweza wa Roho Mtakatifu. Hakuna mlima, hakuna mlima ambao uko zaidi ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo asubuhi kuna mabonde yanahitaji kusawazishwa. Kuna mabonde yanahitaji kujazwa. Ninaposema kujazwa, ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Itajaza sehemu ambapo ulikuwa huwezi kusogea. Alafu hiyo nguvu itashusha kila aina ya kilima ambacho kimekaa. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Baba, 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ule wakati wako umefika. Ule wakati wako umefika. Chochote ambacho kimeingia ndani yao kwa siri, chochote ambacho kimeingia ndani yake kwa siri, kila pando, kila pando, kila pando ambalo limepandwa, ambalo limepandwa, ambalo limepandwa halijatokana na wewe, halijatokana na wewe. Yeyote aliyejipenyeza kwenye maisha yake, yeyote aliyetupiwa kwenye maisha yake na ameingia na kujificha na ameingia na kukaa, kila pando, kila pando lililoingia kwenye tarehe yake ya kuzaliwa, kwenye siku yake ya kuzaliwa, wakapitisha, wakapitisha, wakapitisha kila aina ya uharibifu walioutaka, wakamwacha akue, Wakamwacha asogee, wakamwacha apate kazi, wakamwacha aendelee, lakini wao wamejificha, wanajua wameshapanda, wameshapanda huo uharibifu kwenye maisha yake. Hayo mapando, hayo mapando, hayo mapando, kila pando lililopandwa, kila pando la uharibifu, pando la aibu, pando la kukosa, pando la kupoteza, pando, pando vilivyotamkwa katika madhabahu za kwao, vilivyosemeshwa katika madhabahu za kwao, wakaviacha vikue. Lakini Baba, muda wako umefika wa kuvichomoa. Muda wako umefika wa kuvichomoa. Na mimi ninaachilia miali ya moto kwenye hivyo vitu walivyokaa, kwenye hivyo vitu walivyokaa, kwenye hivyo vitu walivyokaa, kwenye hivyo vitu walivyokaa. Huo moto uanze kuwaka, uanze kuwaka, uunguze, unguze, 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 unguze kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando. Wanapokaa wanaungua, wanapokaa wanaungua, wanapokaa wanaungua, wanapokaa wanaungua. Hivyo vitu vinaungua, hivyo vitu vinaungua. Huo moto upande, huo moto upande, vyote hayo mapando, hayo mapando, hayo mapando, hayo mapando, ule moto lao, ule moto lao walipovipandikiza kwa sababu ya huo uchumba, kwa sababu ya hayo mahusiano, wamepandikiza viweze kuleta uharibifu. Walivyopandikiza katika hayo mahusiano, vyote, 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 vyote waliopandikiziwa watu, waliopandikiziwa watu, waliopandikiziwa watu, waliopandikiziwa watu. Kuna tabia zimepandikizwa, hizo tabia zilizopandikizwa, hizo tabia zilizopandikizwa, hizo tabia zilizopandikizwa, hizo tabia zilizopandikizwa. Eisha, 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 eisha! Wameweka huo uharibifu, wameweka uharibifu, wameweka uharibifu, wameweka uharibifu, wameweka uharibifu. Ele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 . Huo uharibifu, uharibifu, huo uharibifu, uharibifu, waliopanda, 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 walijua, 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 wakaacha. Mlete huyo, wakaacha, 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 wakaacha. Ule moto wa kuunguza yeyote yuko humo ndani, yeyote yuko humo ndani, huo moto uongezeke, huo moto uongezeke, huo moto uongezeke, wake, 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 wake. Zile madhabahu zinazoshikilia, zile madhabahu zinazoshikilia, wanasema tuachi, wanasema tuachi, wanasema tuachi. Hili ni pando letu, hili ni pando letu, hili ni pando letu. Wamegoma kuachia, wamegoma kuachia, wamegoma kuachia. Come out! Waende, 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 waende. Huo moto uende, huo moto uende, huo moto ushuke, huo moto ushuke, uingie, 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 uingie kwenye ofisi. Kila pando katika ile ofisi, kila pando Katika hiyo ofisi, hey, aliyeingizwa sio madhabahu hii, kilichoingizwa sio cha kimungu, kilichoingizwa na sio cha kimungu. Huo moto uongezeke kuanzia kwenye kichwa chake mpaka kwenye unyayo. Yeyote anayeshirikiana na mtu ambaye sio sahihi, yeyote ambaye uharibifu wake kuna mtu sio sahihi aliingia naye, kuna mtu sio sahihi alikuwa naye. Baba, nionyeshe hao watu, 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 nionyeshe hao watu walioingia kwenye biashara na watu ambao sio sahihi, wanafilisika kwa sababu hao watu sio sahihi. Walioingia kwenye mahusiano na watu ambao sio sahihi, yes, vitu vyao kuharibika ni kwa sababu wako na watu ambao sio sahihi. Hey. Walioingia kwenye hiyo ofisi, hey, mtu ambaye aliingizwa kwenye hiyo ofisi alipewa hiyo kazi, lakini ndani na mitego, ndani na mitego, ile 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 mitego. Yes, waliojificha, waliojificha, waliojificha kwa siri, waliojificha kwa siri, waliopandikizwa kwa sababu ya huyo boyfriend, kwa sababu ya huyo girlfriend, kwa sababu ya mtu ambaye uko naye. Achia, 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 achia. Achieni, achieni ninyi ambao mmekuja kwa siri, huo moto wake wake, waliofichiwa vitu kwa siri, vitu vya uharibifu, vile vikombe vya uharibifu, vikombe vya uharibifu, zawadi waliopokea za uharibifu, waliopokea zawadi za uharibifu, popote walipokaa, popote walipokaa, wachomolewe, wachomolewe, wachomolewe. Waliopokea vitu, walipokea pete, walipokea heleni, walipokea mashati, walipokea nguo, yeyote ambaye alipokea, na hivyo vitu vina mapando, hivyo vitu vina mapando, hivyo vitu vina mapando, hivyo vitu vina mapando, hivyo vitu vina mapando. Hayo mapando ninayatoa, hayo mapando ninayachomoa, hayo mapando ninayachomoa. Huo uharibifu ninauchomoa, huo uharibifu ninauchomoa, huo uharibifu ninauchomoa. Yule simba anayenyang'anya, anayenyang'anya, yule simba wa Yuda ninamwachia aanze kuwanyang'anya watu kutoka kwenye hiyo mikono, kutoka kwenye midomo ya madhabahu. Simba wa Yuda, nyang'anya, nyang'anya watu kwenye hizo madhabahu. Yeyote anayeshikiliwa kwenye madhabahu za kwao, ninanyang'anya. Anayeshikiliwa uchumi kwenye madhabahu za kwao, ninanyang'anya. Anayeshikilia ndoa kwenye madhabahu za kwao, ninanyang'anya. Wanaoshikilia hiyo biashara ni hizo madhabahu za kwao, ninanyang'anya na wanyang'anya na wanyang'anya na wanyang'anya wote, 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 wote mnaoshikiliwa, mnaoshikiliwa, mnaoshikiliwa. Hii operation Kilichojificha, kilichojificha kiliingizwa kwa siri, kiliingizwa kwa siri, vilivyoingizwa kwa siri viachie. Out! Out! Vilipo vitovu vya kwao, vilipo vitovu vya kwao, zilipo hizo kucha za kwao, ni madhabahu wanashikilia, wanazishikilia, ninavichomoa. Hamtaingiza kwa siri, hamtaingiza kwa siri, haitakuja kwa siri. Viachie, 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 viachie. Out, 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 out. Out, out, out. Out, out, out. Achieni hizo biashara, achieni vitu vyake, achieni, achieni. Mnaachia, mnaachia, mnaachia. Ni moto unasukuma, ni moto unasukuma, ni moto unaunguza, ni moto unateketeza, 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 ni moto unateketeza. Vyote, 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 vyote. Kwenye hii merikebu yake, kwenye hii merikebu yake yeyote, kama ni mfanyakazi ni merikebu yake, kama ni mwanasiasa ni merikebu yake, kama ni mtumishi ni merikebu yake, kama ni mfanyabiashara ni merikebu yake, kama ni ndoa ni merikebu yake. Yeyote ambaye yuko kwenye hiyo merikebu, yeyote ambaye ameingizwa kwenye hiyo merikebu yako, na sio kusudi yeye aingie, aliingizwa kwa siri, waliingiza na kujificha. Ninatamka yeyote, roho yoyote ambayo haitakiwi kukaa, iachie sasa. Moja, iachie sasa. Mbili, malaika mwenye mwali wa moto, pita, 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 pita na huo mwali wa moto, pita na huo mwali wa moto, pita na huo mwali wa moto, chumba kwa chumba, varanda kwa varanda, kila eneo, kila eneo, roho yoyote iliyojificha, mara ya pili iungue sasa, iungue sasa. Inapita, inapita huyo malaika na huyo mwali wa moto, na huo mwali wa moto unapita, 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 unapita. Mara ya tatu huo mwali wa moto uwake sasa, uwake sasa. Wote ambao wako hapa mbele, wote ambao wako hapa mbele, hiyo miale ya moto iwake, hiyo miale ya moto iwake, iunguze, iunguze, iwaunguze wote, wote ambao wako hapa madhabahuni, ambao wako hapa madhabahuni, wote, huo mwali wa moto uongezeke, miale ya moto iongezeke, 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 iongezeke, iongezeke. Wote, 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 wote. Na wahesabia mpaka tatu, mwachie.
1, 2, 3, out! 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 Wote mnaondoka. Wote mnaondoka. Wote mnaondoka. Wote mnaondoka. Wote, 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 wote. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. They are free. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Wamefunguliwa wote. In Jesus' mighty name. Simama kwa miguu yako. Kuna nguvu unatakiwa uondoke nayo leo. Anasema kila bonde litajazwa. Kila bonde litajazwa. Kuna ukame unao. Kuna ukame ambao unao. Unatakiwa upate hii nguvu. Unatakiwa kuipata hii nguvu uondoke nayo leo. Uwe na uwezo wa kuita na kuamrisha vitu vitokee. Anasema kila bonde litajazwa. Kila nafsi inatakiwa kujazwa siku ya leo. Kila nafsi inatakiwa kuondoka na nguvu ya Mungu. Ukitoka mahali hapa usiwe mkame, uwe na bubujiko ndani yako. Funga macho yako. Imba na nyimbo Yeshua, Yeshua.
Yeshua.
Nyosha tu mikono yako.
Yeshua.
Wait here, huyu Yeshua. Yeshua, Yeshua. Just call him.
Yeshua, Yeshua.
Fungua moyo wako tamani. Fungua moyo wako tamani.
Oh, my Savior, my healer, Yeshua, Yeshua. Ooh, ah, ah.
Wewe abudu, katika kuabudu kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Wewe fungua moyo wako.
Oh, Yeshua, Yeshua.
Hey!
Ah, ah.
Abudu, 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 abudu.
Oh, Yeshua. Ah, ah, ah. Oh, Yeshua, Yeshua, we call your name.
Abudu, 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 abudu.
Ah, oh, moyo wangu uwazi, nijaze Bwana, nijaze Bwana. Oh, moyo wangu wazi, nijaze Bwana, nijaze Bwana.
Wangu, oh, nijaze, nijaze, oh, moyo wangu, oh, nijaze, Bwana nijaze.
Baba, mioyo yetu iko wazi sasa. Roho Mtakatifu, mioyo yetu iko wazi sasa. Baba, tunahitaji kujazwa. Tunahitaji kujazwa. Tunahitaji kujazwa. Tunahitaji kujazwa. Tunahitaji kujazwa. Nafsi zetu zinahitaji kujazwa. Roho zetu zinahitaji kujazwa. Huyo Roho akajae ndani yetu sasa. Huyo Roho akajae ndani yetu sasa. Wakiondoka waondoke na nguvu. Wakiondoka waondoke na hii nguvu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ianze kupita sasa. Ianze kupita sasa. Waondoe huo ukame. Waondoe huo ukame. Uondoke huo ukame. Uondoke huo ukame. Uondoke huo ukame. Kwa hii roho inayojaa ndani yao, inayoshuka ndani yao, ishuke, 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 kama upepo, kama upepo, kama upepo, kama upepo, kama upepo. Uende, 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 uingie humo ndani, ujaze humo ndani, wapate hiyo hamu, hamu ya kuomba, hamu ya kusoma neno, hamu ya kukutafuta. Roho, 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 Roho Mtakatifu, jaza, jaza, jaza watoto wako, jaza watoto wako, jaza watoto wako, wajae, wajae, ijae, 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 ijae. Utasikia kama bubujiko, utasikia machozi kutoka, utasikia furaha. Niyo roho inaingia, niyo roho inajaa, niyo roho inajaa. Hiko kinywa kitashindwa kuongea, kuna maneno yataanza kutoka. Niyo roho inajaa, niyo roho inajaa. Mwingine utasikia kama unapigwa na cheche, kama unapigwa na shote. Niyo roho inajaa humo ndani. Hilo bonde linajazwa, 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 hilo bonde, hilo bonde, hilo bonde, hilo bonde linajazwa. Elemasea komandere bedika ya manda elebashobra o sataya makaya ekendereme kinara makosa orabadida ya bakoda enaramaseke yatosa oradadayadayadaza ekadadadadadakaya ena ya maketa rabakoda eramana ya mania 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 lebasota rabakoteredia eya eya. Wawe na ujasiri wa kuwatoa kina Yona. Wawe na ujasiri wa kuwatafuta kina Yona. Wawe na ujasiri wa kuondoa kila aina ya roho zinazoleta uharibifu. Wawe na ujasiri wa kukataa. Wawe na ujasiri wa kufukuza. Wawe na ujasiri wa kuondoa, kwa sababu ya hii nguvu, kwa sababu ya hii nguvu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu imekuwa, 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 imekuwa. In Jesus' mighty name.